Amekufunga usifanye, na ataweka victory yako katika test. Elijah ametembea katika ushindi mkubwa, ametembea katika anointing nzito, but now his victory has been put on trial. Maandiko inasema hivi ya kwamba Jezebeli akatuma ujumbe kwa Elijah, akamwambia hata kama umeua, safari bado, hata kama umewamaliza, kazi bado kijana, hata kama umeita mvua ikashuka, kazi bado hujamaliza, hata kama umefanya hayo uliyoyafanya, lakini ungali una kazi. Na ninakuambia kesho, panapo wakati kama huu, kama vile umeua wale manabii wa Baali, nami nitakuua. I will kill you. Na Jezebel hakuwa mwanamke ambaye anapiga story, alikuwa anamaanisha kila kitu yenye anasema. Jezebel hakuwa mwanamke ambaye ni wa vitisho, alikuwa anamaanisha kila sentensi ambayo anaongea. Akamwambia Elijah, si umewaua watumishi wangu, si umewaua? Sasa ningoje, na si next week, kesho wakati kama huu nitakuua. Elijah ambaye Mungu amemtumia kwa viwango vikubwa, Elijah ambaye ameitisha mvua, Elisha ambaye ameitisha moto kutoka mbinguni ukashuka, Elijah ambaye peke yake ameua manabii 450 wa Ashera na 450 wale wa Baali, au ni manabii 900 ameua peke yake, lakini ametishwa na mwanamke mmoja, na maandiko inasema hivi, Elijah akaogopa, na wakati alipoogopa akaanza kutoroka. Mtu ambaye ametumiwa na Mungu kwa kiwango hiyo, lakini sasa kwa sababu ya kutishwa, kwa sababu ya ushindi wake kuwekwa katika kipimo, huyu mtu ameingiza uoga na akaanza kutorokea maisha yake. Akasema sitangoja niuliwe, akasema sitangoja huyo mwanamke, sitangoja hiyo mishale. Akaanza kuondoka mahali alikokuwa amewekwa na kupandwa na Mungu, anatoroka kwa sababu ameogopa vitisho vya adui. Nimekuja niongee na mtu mchana wa leo, nikwambie mtu wa Mungu, wakati ushindi wako unawekwa katika kipimo, wakati victory, kazi ile Mungu amefanya katika maisha yako, wakati inapowekwa katika vipimo, nimetumwa na Mungu nikwambie, usiruhusu shetani kukuuzia uoga na ukanunua huo uoga. Kuna wakati utasukwasukwa, kuna wakati shetani atakuhubiria masikioni mwako akwambie hii inayokuja hautaweza. Si amenituma Mungu nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba anachokifanya Mungu katika maisha yako, it is permanent. Mungu hana historia ya kufanya kazi nusu nusu. Kama alikusaidia katika ile hali ya kwanza, atakusaidia na ya pili, atakusaidia na ya tatu. Kama alikupatia ushindi kwa vita za kwanza, hata zingine za pili atakupatia ushindi, na hata zile zitakuja za tatu. The same God who gave you victory over the first battle, he will give you victory over the coming battles. Do not allow fear to take over your life. Usiruhusu uoga ukakuchukua mtu wa Mungu. Shetani atakurushia vitisho, shetani atakurushia uoga, shetani atakushtua, lakini nimetumwa na Mungu nikwambie usishtuke. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna kitu Mungu alifanya kwa maisha yako? Yes. Mapepo yakatoroka yakaenda. Baada ya wiki mbili ndio hiyo tena mtoto ananyongwa. Ndio hiyo pia sijui kisirani imetokea. Ndio hiyo sijui nini inafanyika. Ni vitisho. Baada ya Elijah kutembea katika ushindi mkubwa, nimekuja nikwambie, alitishwa na shetani. Alitishwa na shetani. Pitia huko nyuma ama ukae huko. When the devil anakutisha, Elijah akaanza kutoroka, akasahau yeye ni nani. Usijisahau mtu wa Mungu, ambia jirani yako usijisahau. Mwambie jirani wa pili usijisahau wewe. You know it is very easy Kujisahau. Kuna wakati uliomba na kweli ukaona Mungu. Kuna wakati uliomba na vitu zikafanyika. Lakini kuna hali inarushwa kwa maisha yako mpaka unajidharau. Unaona, hii nayo pastor, hii nayo ni ngumu. Ni vita baada ya vita baada ya vita. Ni kisirani baada ya kisirani, mkosi baada ya mkosi. Wakati ulifikiria amani imeingia katika ndoa, kingine kikatokea. Wakati ulifikiria umeshinda ya kwanza, ingine ikatokea. Nimekuja nikwambie mtu wa Mungu, usijisahau. Elija akajisahau yeye ni nani, akasahau anointing ile amebeba, akasahau neema ile iko juu ya maisha yake, akasahau vile Mungu amemtumia, akasahau vile ameitisha moto, akasahau vile ameomba mvua ikashuka, akasahau vile ameua maadui 900. Lakini sasa ametishwa na mwanamke mmoja, na huyu mtu ambaye ametembea katika hiyo neema kubwa, sasa hivi anatoroka. Wakati utakapotoroka, wakati utakapompatia adui kisogo, basi atakuwa na nguvu juu yako. Usiruhusu ukukimbia shetani. Usikubali kutoroka wachawi, usikubali kutoroka waganga, usikubali kutoroka adui yako. Praise the Lord, the living God. Lazima watambue neema ya Mungu inayofanya kazi katika maisha yako. Lazima ukae hapo waone kazi ambayo Mungu unayemtumikia ambayo anaweza kufanya katika maisha yako. Jinsi wanavyokuroga haurogeki, jinsi wanavyokuganga lakini hauganguliki, jinsi wanavyokutega mitego na unaendelea, jinsi walisema hautaendelea na unaendelea, jinsi walikuandikia kifo lakini unaishi. Lazima tukae hapo, shetani aone kazi ambayo Mungu anafanya katika maisha yako. Inua mkono useme sitaogopa. Inua mikono sema sitakimbia. Praise the Lord, the living God. Wakati nilipookoka, uliza mke wangu atakwambia, kulikuwa na jirani ambaye alikuwa mganga. Kwa tunaishi pale Nairobi, Gatina hapo 56. Sasa wakati niliokoka kulikuwa na mganga hapo. Nyumba ya kwanza, alafu unapita nyumba moja, alafu hiyo nyingine ni ya mganga. Alikuwa inaitwa Karumanjira. Karumanjira, right? Karumanjira. Karumanjira. Kitu kama hiyo. Huyo mganga alikuwa ametisha watu na alikuwa anaogopewa kweli kweli. Na wamama walikuwa wamepanga laini kwa mlango ya huyo mzee. Wamama, Bwana asifiwe. Wamama walikuwa wamepanga laini kwa mlango ya huyo jamaa. Wandugu walikuanga moja moja, lakini walikuwa wanakuja, hata maburadha walikuwa wanakuja hapo. Lakini wamama wengi sana. Sasa wakati niliokoka, nikawa naona sasa nitakaaje na mganga ni jirani. Tulikuwa tunaishi vizuri tu, lakini sasa nimeokoka. Alafu mganga sasa ndiye jirani. Na hiyo mganga yake alikuwa anafanya open tu, si ya kujificha, alikuwa anafanya hapo hapo. So nikaenda nikaongea na pastor, nikamwambia unajua jirani yako ni mganga na hii kitu inanisumbua. Sasa siwezi kuwa naona hizo vitu na mimi sasa nataka kuhama, nilikuwa nataka kuhama. Pastor nilikuwa naye akaniambia usijaribu kuhama. Usijaribu kuhama. Hakuna wakati Mungu atatoroka shetani. Anayefaa kutoroka mwingine ni nani? Shetani ndiye anafaa kutoroka Mungu. Sasa wewe utatorokaje shetani? Huyo si Mungu. Kaniambia sasa utakaa hapo, huyo mganga ndio inafaa umuhamishe. Sasa mimi nitahamishaje mtu ako na jina kubwa na ako na power na watu wamejaa kwake, wengine wanakujanga na ushuhuda hapo. Kuku zilikuwa zimejaa, zile anaambia watu ulete kuku, na alikuwa anakulanga tu. Hizi kuku mnapelekaga waganga, mnajua ni mboga. Unafikiria iko na kitu inafanya, si ni mboga? Wanakulanga kuku kila siku. Zile umeleta, umeambiwa wazee wamesema. Sasa nikawa na kibarua ya kuhamisha mganga, yaani Mungu aondoe shetani. So nikakaa hapo, Kuna wakati tukaanzisha maombi ya kila siku jioni. Ilikuwa na brother alikuwa anaitwa Nyango Mjaluo. Sasa tulikuwa tunafanya kazi ya mjengo tu, tulikuwa watu wa mkono kwa mjengo. Sasa tukitoka mjengo jioni tunakutana 30 minutes ama 1 hour. Tunaomba, kesho tutakuwa kwake, hiyo kesho ingine tunakuwa kwangu, tulikuwa watatu. Sasa tukawa tunaenda hivyo. Sasa mimi prayer point yangu ikawa huyo aone Mungu. Do you know what God did? Siku moja tulikuwa kwangu tumefanya maombi, tumemaliza. Nimetulia kitu kama saa 2 usiku, nikasikia kelele nje. Wakati nilisikia kelele nje, ikawa ya kwamba huyo mganga amevamiwa na watu na raia, amepatikana na mke wa mtu hapo tu kwa nyumba hapo. Yeye alikuwa anachukulianga wake wa watu hapo kwake tu. Sasa amepatwa na bwana wa yule naye kawa wasimu, watu wamekunywa bangi hata watambui uganga nini. Sasa akawa wazimu. Sasa unajua kuna watu wanatakanga mwenye ataanzisha kitu tu. Kuna watu ambao wanakuchukia lakini wanataka mwenye ataanzisha. Napata kumbe support base yako ni kubwa. Watu walikuwa wamechoka naye. Sasa watu wakakuja, huyo jamaa alitokea kwa mabati. Alitokea kwa mabati akajiokoa tu. Alitokea kwa mabati, watu wamekasirika. Mimi nimesimama na mke wangu kwa mlango tunaangalia hivi. Alijiokoa vile yako na ile nguo ilikuwa kwa mwili peke yake. Watoto wametoroka wameenda njia zao, bibi njia yake, yeye ameenda njia yake. Sasa watu wakatoa hiyo takataka yote kwa hiyo nyumba. Wakamwaga, walikuwa wachome nyumba, lakini sasa kaonekana nyumba ni ploti iko na watu wengi, si yake. Sasa wakaweka hiyo takataka yote nje, wakamwaga mafuta, wakachoma hiyo mimuka yote, takataka zote hizo wakamwaga pale. Mimi nimesimama naangalia tu. Hiyo vitu ikachomeka yote, lakini kuna kitu haikuchomeka, Biblia. Biblia haikuchomeka. Sasa nilitoka tu penye nilikuwa nikaona ni Biblia. That was my first Bible. That was my first Bible. Bwana Yesu asifiwe. My first Bible baada ya kuokoka ilikuwa ya Moganga. Iko kwa nyumba mpaka saa hii, ni Kiswahili nzuri sana. It is in the house. Ni vile tu makaratasi kingine zilitoka. Nilienda nikachukua hiyo Bible na nikaenda nayo kwa nyumba. Ndio ilikuwa na madawa mingi ndani. Ilikuwa na madawa mingi. Sasa mimi nilitoa madawa nikatupa, Biblia nikawa naenda nayo kanisani. It was a very good Bible. Nikapeleka ushuhuda kanisani. Mungu alihamisha mganga na mimi ndio nilikuwa nataka kuhama. Lakini Mungu akamhamisha kama mimi nimenyamaza. Kuna vitu zingine hauhitaji kupigana. Kuna vitu zingine enda kwa magoti, omba na ukae utulie, vile Mungu anakufanyia kazi. Mungu atakutumia watumishi tu. Sasa Mungu akatuma watumishi walevi na watu wa bangi wakapigana na mwenzao huko. Mimi nikawa nimesimama nimetulia. Sasa tukabadilisha maombi kwa sababu hiyo ishafanyika. Usiwahi kutoroka shetani, kwa sababu wakati unapotoroka shetani unampatia nguvu. Keti hapo, ita Mungu. Keti hapo, omba. Keti hapo ili kwamba akaone kazi ambayo Mungu anaweza kufanya. Elija akaogopa, akatoroka, akawa naenda. Biblia inasema hata akawachana na mfanyikazi wake, yeye akaendelea mbele, akaenda akajilaza chini, akawa anaambia Mungu, sasa hata nimechoka, mahali nimefika siwezi endelea, ninataka ukaniue. Lakini badala ya Mungu kumuua, ukisoma ukiendelea, Mungu akashuka akamulisha na akamwambia Elija, rudi mahali ulikotoka, that's where you belong. Mahali ulikotoka huko ndiko nimekupatia kazi. Mahali ulikotoka huko ndiko ninataka ukaweze kunitumikia.
Katika maeneo yale. Nimetumwa tu na Mungu niongee na mtu na nikwambie mtu wa Mungu, si wakati wa kuhama, ni wakati wa kumuita Mungu, ni wakati wa kumuita Jehova. Ile mzigo unayoona katika maisha, Mungu ako na uwezo wa kupigana na kukuondolea huo mzigo. Mungu ako na uwezo na ako na njia ile ambayo anaenda kutumia kukuondolea hiyo changamoto. Ninajua ni kubwa, ninajua imekulemea, ninajua ni nzito, lakini kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza kukutoa katika hiyo hali ambayo uko ndani na akakupeleka katika anga nyingine. Akamwambia Elija, geuka ukarudi mahali ulikotoka, kwa sababu ulidhani uko peke yako, lakini hauko peke yako. Kuna watu nimewainua katika maeneo unayotoroka watakao kusaidia vita. Ni wakati wa kurudi. Enenda ukawakute wale watu niliowaandaa ili kwamba wakusaidie. Ni kweli unasema umelemewa, lakini you are not alone. Kuna watu nimewainua, watapigana na wewe, watakushika mkono, watakutia moyo. Enenda ukarudi. Nimekuja kuambia mtu, ni wakati wa kurudi mahali alikokupanda Mungu. Ni wakati wa kurudi in your original place, mahali ulifukuzwa na shetani, mahali ulifukuzwa na wachawi, mahali ulifukuzwa na nguvu za giza. Amenituma Bwana nikutangazie, ni wakati mtu anarudishwa. Sijui ni wapi ulikotolewa, sijui ni nini alitoa kwa maisha yako. Nimekuja kutangaza ni wakati umefika wa kurejeshewa alichokupatia Mungu, wa kuregeshwa alipokupanda Mungu. Si wakati wa kuhamishwa. Nimekataa kuhamishwa na nguvu za giza, nimekataa kuhamishwa na wachawi na waganga, nimekataa kuhamishwa na nguvu za ushirikina. Sitatoroka hiyo duka, sitatoroka hiyo maketa, sitatoroka hiyo ndoa, sitatorokea hiyo shule, sitatorokea hiyo chacha. Nitaendelea kukaa kwa sababu there is a God ambaye anaweza kunipigania. There is a God anainua watu watakao kusaidia. Ninatangaza kwa jina la Yesu, si Mungu akurudishe mahali ulikotolewa, afya ile ambayo ilichukuliwa kwako na ukarejeshewe. Utajiri ule ulichukuliwa, pesa na baraka zako zilizochukuliwa, kwa jina la Yesu ukarejeshewe mchana wa leo. Ile ndoa na amani uliopokonywa na shetani, uliopokonywa na nguvu za ushirikina, ninaachilia neno la msalaba likakurejeshe vitu vyako. Pokea vitu vyako vilivyochukuliwa, pokea mali yako, pokea nyota yako, pokea afya yako, pokea katika jina la Yesu. Elija akaambiwa rudi, kwa sababu nimemuinua Hazaeli ambaye atakuwa mfalme kwa nafasi ya hao wafalme wa miungu. Nimemuinua Jehu ambaye atakuwa mfalme wa Israeli, na nimemuinua Elisha atakuwa nabii kama wewe, atakayesimama na wewe. Elijah akaanza kurudi, mtu ambaye alikuwa amelemewa, mtu ambaye alikuwa ametoroka, ninamuona anarudi. Mtu ambaye alikuwa amehofia maisha, ninamuona anarudi, kwa sababu amesema Mungu. Ninisikilize mtu wa Mungu, kunalo neno ambalo Bwana ananena juu ya maisha yako. Anapoongea Mungu, haijalishi ni nani anapinga. Anapoongea Mungu, hakuna kitu kisichowezekana. Inawezekana kwa macho yako inaonekana haiwezekani. Inawezekana kwa macho yako inaonekana kwamba ni kubwa, lakini machoni pake Mungu unachokiona ni kikubwa si kikubwa. Elija akaona haiwezekani, lakini alipotamka Mungu, ninamuona anarudi pale mahali moto kuna waka, mahali ametishiwa maisha, kwa sababu ametamka Mungu. My God, ninarudi kwa sababu ameongea Mungu, ninaona anarudi mahali pale. Ni wakati ninageuka, sitaenda ninakorushwa, sitaenda ninakopelekwa na adui. Ninarudi nilikotolewa na shetani, ninarudi nilikopandwa na Mungu, ninarudia ile kazi yangu, ninarudia ile ndoa yangu, ninarudia ile afya yangu, ninarudia uzima wangu, ninarudia vitu vyangu. Oh my God, ninamwona anaenda. Si ninakuombea mtu wa